Gilly Bonny Online TV.
Atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Familia ya hayati Edward Ngoyai Lowassa, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, makamu wote wawili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wastaafu na viongozi mbalimbali mlioko hapa na ndugu waombolezaji. Kifo ni hatua ya mwisho katika maisha ya kila binadamu, na sote sisi lazima tutapitia huko. Kwa hiyo jambo muhimu katika maisha ni je, utakapokufa umeacha nini nyuma ambacho watu watakukumbuka nacho? Mheshimiwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa ameacha mambo mengi ambayo tutayakumbuka. Amefanya kazi serikalini, kuna kumbukumbu nyingi ameziacha. Amefanya kazi kwenye chama, kuna kumbukumbu nyingi ameacha, na pia amefanya kazi katika jamii hata baada ya kustaafu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo jamii ya Watanzania katika ngazi mbalimbali wanamkumbuka ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa. Ni mchapakazi, wote tunajua. Ni mtu ambaye alikuwa tayari kutoa ushauri wakati wowote utakapohitajika, na ni mtu ambaye alitekeleza yale ambayo alikuwa amekabidhiwa na viongozi wake wakuu. Kwa hiyo mimi nasema kwa maisha yake aliyoishi hapa duniani, ameishi maisha ya kutukuka, maisha ya kutoa huduma mbalimbali na maisha ya kuchapa kazi alizokabidhiwa. Mungu amemchukua, lakini tunayo mengi ambayo hata kama yeye ameondoka, tunayo mengi ambayo tutakuwa tunamkumbuka nayo. Kwa hiyo Mungu ailaze pema roho ya marehemu wetu Edward Ngoyai Lowassa.
Day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.